Kidogo.
Niko second year.
Oh, uko second year.
Yeah.
Sasa ulikuwa umepanga kuoa Chemutai ukiwa second year, ndugu yangu?
Yeah, si nampenda.
Unampenda na ulikuwa tayari kumwoa?
Yeah, tulikuwa tumekubaliana hivyo.
Oh, mlikuwa mmekubaliana. Sasa hebu nieleze ni nini ilitokea? Unasema ni maneno ya watu ama ni ilikuwaje?
Yeah, to be brief, venye tuli break for the holidays, nikaenda home, yeye akaenda kwao, she's from Nakuru. So by then it happened that nilimeet na ex girlfriend wangu na yeye alikuwa anamjua, nilikuwa nimeshamwambia about my ex girlfriend. Sasa venye tulimeet na huyo dem, we took some photos. Alafu by mistake the lady took my phone and posted herself on my status.
Nani huyo ex wako?
Yeah, my ex girlfriend alijipost na simu yangu
Akapost kwa status ya WhatsApp.
ya WhatsApp. The friends waliona, wali screenshot na wakamtumia. Sasa after one week venye alikuja online akaona ametumiwa.
We?
Sasa that is where the problem started.
Ngoja kidogo Ibrahim. Unasema huyu ex wako alichukua simu yako akajiweka kwa status ya WhatsApp.
Status, yeah, kwa my status yangu.
Na wewe hukuwa unajua?
Sikuwa najua, nilijua after watu wengi wameview more than 50 people ndo nikajua guys.
Na wewe ulikuwa unafanya nini na huyu ex wako mpaka anaingia kwa simu yako ndugu yangu bana?
No, we just met for a talk. Si ati
Which talk? Which talk? Mlikuwa mnaongelea nini na ni ex wako mlishaachana?
Aliniambia tu kuna kitu anataka kushare na mimi, sasa singe mind.
Mpaka ukampatia simu yako.
Simu yangu alichukua kama nimetoka because we met in town for a lunch in a public place. Sasa venye nilitoka nje ndo alichukua simu yangu, haikuwa na password.
Ibrahim, unajua kuna vile unaweza shawishi huyu umemwita my love, huyu your love Chemutai, au kuna vile unaweza mshawishi Chemutai
Chemutai.
Okay, unajua
eti ex wako alikuja kukutembelea mpaka akaingia kwa simu yako akabadilisha. Ai! Hey.
nilikuwa nimeongea na yeye at first na alikuwa amenisamea.
Ehe.
Sasa there is these people wenye walienda sijui tena wakamwambia tumemeet sijui nini, lakini hiyo makosa yangu ya kwanza kumeet na my ex tulikuwa tumeongea naye, akaniambia atanisamea.
Wakamwambia nini? Sasa ulikuwa unakutana na huyu ex wako mfanye nini? Hiyo ndio unataka kuelewa pia.
Aki nilijipata tu nimekutana naye.
Ulijipata tu umekutana na yeye. Ni kaka shetani kalikuingia.
Yaani ni ile tu shetani na kuingia unajipata ume.